Wakati vilio, majonzi na simanzi vikiendelea kutawala kwa ndugu jamaa na marafiki kufuatia kifo cha mwanamuziki wa Kitanzania Selemani Ramadhani Mvamba almaarufu kama SPACK, AYOTV tumezungumza na mmoja kati ya msanii ambaye anabainisha kwamba yeye ni pengine mtu wa mwisho kushirikishana ama kufanya kolabo ya wimbo na marehemu SPACK aliyefariki dunia siku ya jana. B-Boy Classic ni msanii ambaye anabainisha kwamba yeye ni mtu wa mwisho kuingia studio na SPACK, na hapa anatuelezea kwa uchungu zaidi namna ambavyo alipata taarifa ya kifo cha SPACK ikiwa ni muda mchache baada ya kuachana katika studio.
Tukiwa tuko studio amekuja SPACK, yuko mzima kabisa, hana tatizo lolote. Alikuwa yuko mzima, hana tatizo lolote. Amekuja, tumeingia studio, tumefanya project. Project ile ilikuwa ni wimbo ambao nimemshirikisha. Na ule wimbo ameimba kipengele cha chorus, kiitikio. Kwa hiyo kitu ambacho kinanisononesha zaidi ni kwamba kwa siku ile ya juzi studio alikuwa anaimba kwa hisia sana. Alikuwa anaimba kwa hisia, na bahati nzuri zaidi ni kwamba ule wimbo ni wa dini. Ulikuwa ni wimbo wa dini wa kumwomba Mungu tusaidie hiki na hiki na hiki na vitu kama hivyo. Kwa hiyo akawa amekuja, ameimba, amemaliza, akamwachia na demo. Alikuwa na nyimbo ambazo hazijamixiwa, akamwachia Shady Clever nyimbo mbili kwamba nimixie hizi nitazihitaji baada ya wiki au wiki mbili mbele. Umeona? Kwa hiyo ina maana mpaka ninavyoongea na wewe, nimetoka kuongea na Shady Clever muda si mrefu. Ananiambia wimbo nimemix huku nalia jana usiku. Kwa taarifa za rafiki yetu. Kiukweli imeniuma na imeniuma, na taarifa hizi nimezipata jana mchana saa 6. Jana mchana saa 6 ndo taarifa napigiwa na simu. Simu iliyotumika ni ya Brother SPACK. Imepigwa mwanamke ndo akawa analia, anasema kwamba nimechukua namba mbili za mwisho za watu waliowasiliana na SPACK, nimewapigia na wajulisha kwamba kaka hatuko naye tena. Kiukweli ni tukio ambalo siwezi kulisahau kwa sababu mtu nimeshinda naye vizuri, nimekaa naye vizuri studio, tumefanya kazi vizuri. Mwisho wa siku ame request Bolt, imekuja imemfuata, imempeleka. Nikawasiliana naye saa 1 kama kasoro hivi, nikampigia brother, umefika salama? Nimefika saa 1 ndio.
Saa 1 usiku.
Nilimpigia nikamuuliza brother, vipi umefika salama? Nimefika salama mdogo wangu, usijali. Poa poa. Kwa
Na mmekuwa mkifanya kazi mara kwa mara ama imetokea tu kazi hii?
hapana, aliyeniunganisha na SPACK ni brother Tundaman. Baada ya kuwa nimefanya kazi na Tundaman, Tundaman ndiye aliyeniunganisha na SPACK kwa sababu nilimwambia nahitaji nifanye kazi na combination ya Tip Top yote. Yaani nimeanza na wewe Tundaman, inabidi nifanye na Madi, inabidi nifanye na SPACK. Akasema sasa namba ya Madi hapa, namba ya SPACK hapa, wasiliana nao. Basi kwa baada ya kuwa amenipa namba, nilikuwa nawasiliana naye mara kwa mara, mara kwa mara kama miaka miwili imepita. Lakini juzi kwa mkia jana ndio tulikuwa tumekamilisha kile ambacho mimi nilikuwa nakitamani kwa miaka mingi. Tumeingia studio, tumefanya kazi. Baada ya hapo jana napigiwa simu, najua enda anapiga tena, napokea kabisa, anasema hello brother, vipi? Kumbe sio yeye. Ni mtu ambaye alikuwa ameshika simu yake anatoa taarifa za kifo chake.
Pengine mkiwa studio hadi mnawasiliana kwa mara ya mwisho hakukwambia kwamba anaumwa ama ana changamoto yoyote?
Hakulalamikia chochote kuhusu afya yake. SPACK alikuwa ni imara, yuko vizuri. Hata ile juzi wakati tunawasiliana WhatsApp, mawasiliano ya WhatsApp haya hapa. Tumechati mara ya mwisho. Nimemtumia demo, nilikuwa nimemtumia demo ya wimbo ambao inabidi afanyeje, aandikie chorus. Nikamtumia WhatsApp, akasema basi hamna shida, nitatokea mapema. Shady Clever akasema mnaonaje turekodi usiku? Nikamwambia usiku itakuwa mtihani kwa sababu studio iko mbali, SPACK anaishi mbali, anaishi Chanika. Kwa hiyo bora turekodi mapema. Basi tukakubaliana saa 9. Saa 9 tumeonana, tumerekodi, tumemaliza saa 11 tumeshamaliza kila kitu. SPACK akawa amerequest usafiri ukaja ukamfuata, akawa ameondoka. Nafikiri sina hata cha kuelezea, inaniuma.
Pole.
Inaniuma sana.